Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuwezesha kufika hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo ni gumu kupita maelezo. Kazi hii ya kujifunza dini ya Allah ni kazi moja ngumu, ni jambo ambalo halipendwi na shaitani, halipendwi na nafsi. Sasa unapopambana na nafsi yako ukaishinda, ukapambana na shaitani pia ukamshinda, kwa hakika hii ni neema kubwa, watakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kusoma Sharhu al-Usulu Thalatha, leo tutaanza hapo namba 4. Wa kullu man siwa Allahi, na kila ambaye si Allah, alamun, ni kilimwengu. Wa ana wahidun min dhalika alalami, na mimi ni mmoja katika hao walimwengu. Asharhu, Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema, thumma bayyana ash-shaykh rahimahullah wajha al-istidlal bihadhihi al-aya, kisha akabainisha shekhe mtunzi wa kitabu hichi akabainisha njia ya kutolea dalili, sehemu ya dalili, bihadhihi al-aya, katika aya hii. Ni aya gani hiyo? Ni aya ipi anaikusudia? Alhamdulillahi rabbil alamin, ndiyo aya ambayo anaikusudia. Anasema faqauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi, wa kullu ma siwa Allahi, na kila ambacho si Allah, alamun, ni kilimwengu.
Wa ana wahidun min dhalika alalami, na mimi ni mmoja katika walimwengu hao. Fayakunu Allahu rabbi, anakuwa Allah ndiyo mola wangu. Lianna Allaha rabbul alamin, kwa sababu Allah ni mola wa walimwengu wote. Wa ana wahidun min alalamin, na mimi ni mmoja katika hao walimwengu. Fayakunu Allahu rabbi, anakuwa Allah ndiyo mola wangu. Fala ahadun yastati'u an yaqula, hakuna yeyote ambaye anaweza akasema ana li rabbu ghairi rabbil alamin. Hakuna ambaye anaweza akasema maneno hayo kwamba mimi ninayo mola ambaye si mola wa walimwengu wote. Hakuna mtu ambaye anaweza akayasema maneno hayo. Lal kafiru, si kafiri, wala muslimu, wala si muislamu. Hadha la yumkinu abadan, jambo hili halifai milele, jambo hili halifai milele. Hakuna yeyote ambaye anaweza akasema maneno hayo, si muislamu wala si kafiri. Hakuna ambaye anaweza akayasema maneno hayo kwamba mimi ni mola wa walimwengu wote. Hadha la yumkinu abadan, hili haliwezekani milele. Wala yaquluhu aqilun, na hawezi kuyasema maneno hayo mwenye akili. Hadha dalilun ala rububiyyati llah, hii ni dalili ya kuonyesha uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama dama annahu rabbul alamin, na muda wa kuwa yeye ndio mola wa walimwengu wote. Fahuwa almustahiqu lilibada, yeye ndiye anayestahiki kwa ajili ya kuabudiwa. Ikiwa yeye ndiyo mola wa walimwengu wote, anawalea walimwengu wote, kutokana na sifa hiyo basi yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa na wanadamu. Hakuna mwingine yeyote ambaye atastahiki kuabudiwa. Anayetakiwa kuabudiwa ni nani? Ni yeye. Sawa jamani, eh? Wa hadha yubtilu ibadata ghairihi, na hili au dalili hii inabatilisha na kuharibu ibada kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha, na kwa sababu hiyo basi, qala ba'daha, akasema baada ya hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, akasema iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Wa hadha yufidu alhasru, na maneno haya au aya hii inafidisha hasru, kulifungia jambo, kuliwekea mipaka jambo. Alhasru, kulifungia jambo na kuliwekea mpaka. Lianna taqdima alma'muli, kwa sababu kutangulizwa ma'mul katika aya hii, iyyaka, ma'muli hapa ni nani? Ni iyyaka, huyu ndio ma'mul. Wa ta'khiru al-amili, na kucheleweshwa amil ambaye ni nani? Amil hapo ni nani? Na'budu, yadullu ala alhasri, hii inafahamisha juu ya kulifungia jambo. Fa iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Yakhtalifu, ni tofauti kabisa na kusema an na'buduka, tunakuabudu wewe, ni tofauti kabisa. Lianna na'bud, kwa sababu neno na'budu hadha ithbatu faqat, hii unathibitisha tu peke yake. Unaposema kwamba tunakuabudu, hapo kwamba wewe umethibitisha kwamba unafanya nini?
Unaabudu. Lakini iyyaka na'budu, lakini unaposema iyyaka na'budu yatadhammanu an-nafya, hukusanya na kujumuisha kukanusha, wal ithbata, na kufanya nini? Na kuthibitisha. Ai la na'budu ghairaka, sisi hatumwabudu asiyekuwa wewe. Wal ibadatu la tasihu illa ma'a nafyi, na ibada haitoswihi isipokuwa pamoja na kukanusha, wal ithbati, na kuthibitisha. Wa huwa maana la ilaha illa Allah, na hiyo ndio maana ya la ilaha illa Allah. Fiha nafyu wa ithbat, ndani yake kuna kukanusha, unakanusha ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, kisha unathibitisha illa Allahu, isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafyu al-uluhiyya, kupinga na kukanusha uungu, amma siwa Allah, kwa yule ambaye si Allah, wa ithbatuha, na kuthibitisha uungu lillahi azza wa jalla, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaposema iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, watu wa balagha hapo wanasema hapo ametangulizwa ma'mul, ametangulizwa ma'mul ambaye ni nani? Iyyaka, wewe tu, wewe tu. Wa ta'khiru al-amil, na kucheleweshwa al-amil, mtendaji wake ambaye ni na'budu. Ni kama vile kutanguliza mafuulu bihi ukamchelewesha nani? Fa'il. Kuna faida gani na kuna maanisha nini? Kuna faidisha kwamba hapa ni kuna alhasru, kufungia, yani wewe tu ndiye tunayekuabudu, kwa maana ya kwamba hauna mwenye kumwabudu mwingine. Kwa hiyo mtu anapoyasema maneno haya, na maneno haya tunayasema mara 5 kwa siku. Maneno haya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tunayasema mara ngapi kwa siku ndani ya swala? Mara ngapi jamani? Mara 17 unayasema maneno haya. Lakini kuna watu ambao wanayasema maneno haya, lakini ukija kumwangalia yuko tofauti kabisa na maneno haya. Anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu, lakini ukija kumwangalia ana miungu yake mingine anaiabudu, ana hirizi zake, anaamini ya kwamba zinamsaidia, ana vitu vyake ambavyo amevichimbia katika mlango wake, anaamini vinamsaidia. Kuna vitu amevitundika juu ya mlango, anaamini kwamba hiyo ni miungu inamsaidia. Anafanya matambiko, anakwenda kutambika makaburini, anakwenda kutambika katika mapango, na yeye anaamini ya kwamba vitu hivyo vinamsaidia, lakini bado anaingia anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ina maana mtu huyu bado hajajua maana ya maneno haya anayoyasema. Wewe unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini unapotoka msikitini una miungu yako mingine unakwenda unaiabudu. Kwa hiyo wewe bado hujajua maana ya maneno haya. Ungejua maana ya maneno haya ungemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tuko pamoja jamani? Namba 5, fa idha qila laka bima arafta rabbaka qul biayatihi wa makhluqatihi. Hapo pindi utakapoulizwa ni kwa kitu gani umemjua Mola wako, bima arafta rabbaka, kwa kitu gani umemjua na kumfahamu Mola wako, Faqul, basi sema, biayatihi, nimemjua Allah kwa aya zake, kwa ishara zake, wa makhluqatihi, na kwa viumbe vyake. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema anta qulta Allahu rabbi, wewe umesema Mola wangu ni Allah, au rabbi Allahu, Mola wangu ni Allah, alladhi rabbani, ambaye amenilea mimi, bini'amihi, kwa neema zake. Wama huwa dalilu ala anna Allaha rabbuka, na ni ipi dalili ya kuonyesha kwamba hakika Allah ndiye Mola wako, alladhi rabbaka bini'amihi, ambaye amekulea wewe kwa neema zake. Jaa shaykhu biadillatin min alwahyi, akaja shekhi na dalili katika wahyi, wa min alaqli, na akaja shekhi na dalili za kiakili, kama sayati, kama itakavyokuja hapo mbele. Fa idha qila laka, utakapoulizwa, bima arafta rabbaka, kwa kitu gani umemjua Mola wako, umemjua kwa sababu gani? Lianna man iddaa shay'an, kwa sababu mtu akidai jambo fulani, fala budda an yuqima dalila ala da'awahu, hapana budi asimamishe dalili juu ya madai yake. Anasema wadda'awa idha lam yuqimu alaiha bayanatin ahluha ad'iyau. Anasema na madai, wadda'awa, na madai, idha lam yuqimu, wenye madai hayo ikiwa hawatosimamisha, alaiha, juu ya madai yao, bayanatin, hakusimamisha hoja, dalili, ahluha adiyaun, watu wenye madai hayo watakuwa wana madai ya uongo, au watakuwa na madai ya uongo. La budda likulli mud'in, hapana budi kila anayedai, an yuqima dalila ala da'awahu, asimamishe dalili juu ya madai yake, kile anachokidai akisimamishie dalili. Wa illa, na kama hatosimamisha dalili, kanat da'awahu, yatakuwa madai yake ghaira sahihatin, sio sahihi. Anta qulta, wewe umesema, rabbi Allah, mola wangu ni Allah, alladhi rabbani, ambaye amenilea mimi, wa rabba jamia alalamin, na akalea walimwengu wote, bini'amihi, kwa neema zake. Madalilu, ni ipi dalili ya maneno haya? Faqul, sema, ad-dalilu ayatun wa makhluqatun, dalili ni ishara na aya, lakini pia dalili ni viumbe. Al-ayatu jam'u aya, al-ayat huo ni wingi wa neno aya. Wal ayatu lughatan, na aya kilugha, al-alamatu ala shay'i, ni alama ya kitu. Al-alamatu ala shay ni alama ya kitu. Wadalalatu ala shay, na dalili juu, na dalili ya kitu. Wadalalatu ala shay, na dalili ya kitu. Kwa unaweza kusema al-alama au ad-dalil. Kama qala azza wa jalla, kama qala sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayatul munafiqi thalathun, alama na dalili za mtu ambaye ni mnafiki ziko tatu. Ai alamatuhu, alama zake.
Qawluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi aliposema biayatihi, na jua uwepo wa Allah kwa dalili zake, ay alalamati wadalalati addalatu alayhi subhanahu wa ta'ala, ni alama na dalili zenye kufahamisha juu ya uwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Fajami'u hadhihi alkainati, viumbe hivi vyote, fajami'u hadhihi alkainat, viumbe vyote, allati tarawunaha, ambavyo unaviona, kullaha kanati ma'duma, viumbe hivi vyote ambavyo unaviona vilikuwa havipo, kanat ma'duma, vilikuwa havipo. Thumma inna Allaha awjadaha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akavipatisha viumbe hivi vikawepo. Wa khalaqaha biqudratihi, na akaviumba kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Wa minha, na miongoni mwa aya na ishara za kuonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni khalqun yatajaddadu, ni viumbe ambavyo vinakuja vikiwa ni vipya, yatajaddadu, vinakuja vikiwa ni vipya, vinakuja upya, vinarudirudi kuwa vipya. Mithlu annabati, mfano wa mimea. Mimea inaponyesha mvua inanawiri na kuwa iko hai mizuri kabisa, umbile lake linakuwa ni jipya. Walmawalidi, na vinavyozaliwa. Kilikuwa hakipo lakini kikazaliwa. Mwanadamu alikuwa hayupo lakini akazaliwa. Mbuzi alikuwa hayupo lakini amezaliwa. Ng'ombe alikuwa hayupo lakini amezaliwa. Hivi vinaonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayevipatisha vitu hivi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashyaa ma kanat mawjuda, na vitu ambavyo havikuwepo. Thumma wujidati, kisha vitu hivyo vikapatikana. Wa antum tandhuruna ilaiha, na nyinyi mkiwa mnaviangalia vitu hivyo. Manilladhi yakhluquha, ni nani ambaye anaviumba vitu hivyo? Huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha hal takhluqu nafsaha, je, vitu yawezekana vitu vimejiumba vyenyewe? Hal takhluqu nafsaha, je, viumbe vimejiumba vyenyewe? Ahadun min albashari khalaqaha, je, yeyote katika wanadamu ameviumba viumbe hivi? La ahadun iddaa ala hadha, hakuna yeyote ambaye anaweza akalidai hilo. Wala yastati'u an yadda'i, na hakuna yeyote anayeweza kulidai hilo kwamba jamani, hivi viumbe mnavyoviona nimeviumba mimi. Hakuna yeyote ambaye anaweza akalidai hilo. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, am khuliqu min ghairi shay'in, au je wameumbwa pasina ya kitu chochote? Yani wamepatikana tu, hakuna kitu chochote ambacho kimetumika katika kuwaumba. Am khuliqu min ghairi shay'in, hivi je wameumbwa pasina ya kitu chochote? Am humul khaliqun, au wao ndio walioumba? Am khalaqu samawati wal arda, au wameumba mbingu na ardhi? Au wameumba mbingu na nini? Na ardhi. Allah anasema bal la yuqinun, Bali watu hawa hawana yaqini na maneno ambayo wanayazungumza, hawana yaqini nayo. Hadhihi al-ashya'u, vitu hivi, ma aujadat nafsaha, havijajipatisha vyenyewe, havijajileta vyenyewe, au aujadaha ghairuha min almakhluqati, au havijapatishwa na yeyote katika viumbe, abadan, milele. Ma ahadun khalaqa shajarata, hakuna yeyote ambaye anaweza akaumba mti. Ma ahadun khalaqa ba'udha, hakuna yeyote ambaye anaweza kumuumba mbu. Ba'udha, mbu mdogo pamoja na udogo wake, hakuna yeyote ambaye anaweza akamuumba mbu. Au dhubaba, au hakuna yeyote ambaye anaweza akamuumba nzi pamoja na udogo wake. Allah anasema innal ladhina yad'una min dunillah, hakika wale ambao wanaomba kinyume na Allah, la yakhluqu dhubaban, hawana uwezo wa kumuumba nzi, walau ijtama'u lahu, hata kama watakusanyika na wakasaidiana katika kumuumba nzi, hawataweza kulifanya hilo. Fahadha alkhalqu, viumbe hivi, yadullu ala alkhaliqi subhanahu wa ta'ala, vinafahamisha kwamba yupo aliyeviumba. Viumbe hivi vinafahamisha ya kwamba yupo muumbaji wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha lamma qila al-a'rabi, na kwa sababu hiyo basi alipoambiwa Mwarabu ala albadiha, alipoambiwa kwa kuulizwa kwa ghafla, bima arafta rabbaka, kwa kitu gani ulichomjulia Mola wako, umemjua Mola wako kwa kitu gani? Qala, yule Mwarabu akasema, alba'aratu, kinyesi cha ngamia, tadullu ala albair, kinafahamisha juu ya uwepo ngamia. Yaani haiwezekani kinyesi cha ngamia kinaonekana kiko hapa, alafu uje useme kwamba hichi ni kinyesi cha ngamia lakini ngamia hayupo. Sasa kimekujaje? Akajibu kweli kifalsafa. Kisha akasema wal atharu, na nyayo, wal atharu, na nyayo, yadullu ala almasir, zinafahamisha kwamba kuna mtu aliyepita hapa. Wewe unaona unyayo wa mtu alafu unasema unyayo wa mtu kweli huko hapa, lakini hakuna mtu aliyopita hapa. Inawezekana hiyo? Kwa hiyo unyayo unafahamisha ya kwamba maeneo haya kuna mtu. Ala yadullu hadha alkaunu, hivi ulimwengu huu haufahamishi ala latifi alkhabir, juu ya mpole mwenye habari kwamba yupo. Viumbe hivi vyote ambavyo vimeumbwa akiwepo mwanadamu yeye mwenyewe, hivi hakufahamishi kwamba yupo aliyetuumba? Kuna watu wenye mawazo hayo kwamba sisi tumepatikana tu. Mwanadamu amepatikana tu lakini hajaumbwa, amepatikana tu. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo ni maneno ya batili kabisa, ni maneno yasiyokuwa na uadilifu. Sheikh anasema idha raaita athara qadami ala al-ardhi, utakapoona athari ya unyayo juu ya ardhi, ama yadulluka ala anna ahadan masha ala hadhihi al-ardhi, Hivi unyayo huo haufahamishi ya kwamba kuna mtu aliyepita juu ya ardhi hii akakanyaga na unyayo huu ni wa kwake? Inafahamisha hivyo kwamba hapa kuna mtu ambaye amepita. Wa idha ra'aita ba'ra ba'ir, na unapoona kinyesi cha ngamia, ala yadulluka hadha, hivi kinyesi hicho hakifahamishi ya kwamba ala anna hadhihi al-ardha fiha ibilun, kwamba katika ardhi hii kuna nini? Kuna ngamia. Mifano ya kiakili akili tu, mtu mwenye akili anaifahamu, lakini asiyekuwa na akili anaweza asiyafahamu mambo haya. Au marra alaiha ba'irun, au amepita juu ya ardhi ngamia. Alba'ratu tadullu ala alba'ir, kinyesi cha ngamia kinafahamisha uwepo wa ngamia maeneo hayo. Wal atharu, na unyayo, yadullu ala almasir, unafahamisha juu ya kwamba kuna mtu ambaye amepita katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni vipi utajua kwamba uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utajua uwepo wa Allah kutokana na ishara na viumbe ambavyo vimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba viumbe hivi havijapatikana vyenyewe, viumbe hivi vina muumbaji wake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu atakaposema kwamba viumbe hivi vimepatikana lakini hakuna aliyeviumba, huyu atakuwa akili zake sio sawa sawa. Kisha tutakuja kuangalia na dalili katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasemaje kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.